Ambalo unamwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza kulifanya, yamkini ndani yako umeliona linakuja, sasa unalideclare kana kwamba lipo tayari. Ayatajaye mambo kana kwamba yapo. Imetokea challenge ya afya labda jioni, na nikamwamini Mungu kwamba mpaka kufika asubuhi ile challenge imeniacha. Then sitamki kulingana na ile challenge ile. Sisemi kwamba Baba nakushukuru ikifika asubuhi nitakuwa mzima. Sisemi Baba nakushukuru ikifika asubuhi utakuwa Baba nakushukuru umeshaniponya. Asante. Baba nakushukuru mimi ni mzima. Nakushukuru kwa kuwa ninafanya mambo yangu kama kawaida. Na hata kesho nitaenda kwenye mambo yangu. Nitafanya yale ambayo natakiwa kuyafanya. Kwani kwa sababu mimi ni mzima tayari. Thank you. Ayatajaye mambo kana kwamba yapo. Baba asante nina fedha nyingi. Lakini hauna, ila unaamini zinakuja. Baba nakushukuru na fedha nyingi. Oh, Baba asante kwa ajili ya huyu ndugu umemtumia ameniletea fedha, ila hayupo. Katika namna ya kawaida hayupo. Lakini ndani yako unamuona, unaona kwamba unaona kuna mtu anakuja alafu anakupatia fedha. Unaona kuna mtu anakuja anakuletea fedha. Unaona kuna mtu anakuja anakuletea habari njema. Then kwa sababu unamuona ndani yako, unaona na unaona ni vyema, then you speak. So, oh, asante Mungu nakushukuru. Nimemuona mtu amekuja hapa, ameniletea fedha. Oh Baba asante nakushukuru. Asante kwa ajili ya muujiza huu. Asante kwa ajili ya hili ambalo umelifanya. Ayatajaye mambo kana kwamba yapo, ila hayapo, ila anayataja kana kwamba yapo. That the way to bring forth things that have yet to happen, have not yet happened.
Hiyo ndio namna ya kufanya mambo ambayo bado hayajatokea.
Baba asante na kushukuru kwa biashara yangu. Oh wow. Wow. Baba nimeliona duka langu leo linapendeza. Hauna hata flame. Hata flame hauna. Baba asante na kushukuru. Baba asante na kushukuru.